Kiukweli ngoja kwambie, katika kitu ambacho wanawake, kuna mtu alisema leo kusema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe. Yaani leo nimeamini huo msemo, adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe. Ni upumbavu ule. Watu mshatengeneza brandi zenu za vyakula, kila mtu anauza chakula, kila mtu anapata riziki yake. Why are you fighting? Unatafuta nini? Wewe una wateja wako, mimi na wateja wangu. Tayari serikali imeweza kuwaangalia kwa jicho la pekee. Hawa inatakiwa wawezeshwe, hawa wanatakiwa watazamwe, watengenezewe security za kazi zao.
Yes.
Leo serikali inapanga mipango ya kuanza kuwashika mkono, kuwatengenezea mazingira rafiki ya kufanya kazi. Mnaweza kurushiana maneno. Unafikiri kuna serikali, kuna mtu anaweza kukubali kuwasaidia? Ni upumbavu.
Hapana.
Mimi nilikuwa na mheshimu Esha Buheti katika maisha yangu yote, nilikuwa na mheshimu, sijawahi kumnyosha kidole hata hivi, lakini juzi amenidisappoint sana Esha.
Na hujawahi kumzungumziaga hata mara moja.
Na mheshimu kwa sababu ni mwanamke ambaye najua career yake na alivyojiposition.
Kweli. Kweli.
Shilole niliwahi kumsema siku moja tu alivyoachana na Uchebe, lakini nilivyoona amejipata kwenye kazi yake ya chakula, nilikuwa namfanyia kama vivid example. Mimi nasafiri mataifa mengi, tukikutana na wajasiriamali tunawaambia huu ni mfano wa Shilole. Lakini juzi Shilole anapigiwa simu, anajua sasa yuko hewani, anaongea upumbavu. Hakupaswa kujibu tuhuma yote. Yaani tuhuma ya kipumbavu kwenye biashara yako iepuke. Sasa kama mimi leo uniguse kitu kuhusu mke wangu, unafikiri nitakijibu? Siwezi kujibu.
Huwezi kujibu.
Yule ni CPA holder. Sitaki kumuingiza kwenye mambo yangu. Wangapi wanamsema kuhusu mke wangu miguu yake? Ushaona nimejibu?
Ni wengi sana wanazungumzia, wanasema miguu membamba.
Kwa sababu yule ni CPA, yule tayari kashajiposition kwenye career yake na inakuwa vizuri. Sitaki kuchanganya. Anafanya kazi na mashirika makubwa. Yule ni auditor, makampuni yanamuita njoo tu audit kampuni yetu. Leo nimuingize huko. Shilole alipaswa yule Esha alipokuwa anaongea angenyamaza kimya, angekuwa amepiga jibu moja kubwa sana. Mimi ni mtu wa kwanza nilimwandikia Shilole usijibu. Labda unaweza ili mjue ukweli.
Lakini alianza kuzungumza ni alikuwa Shilole, ndio alianza kuzungumza kwenye kipindi kile.
Mmoja Shilole na nilimkanya.
Na ndio maana Esha akapigiwa simu naye akaongea, na baada ya Esha kuitwa na Shilole naye akapigiwa simu.
Sasa hawakupaswa kufanya mipasho. Brand zao walishatengeneza, hawakupaswa.
Hawakupaswa kushuana
Wale wote ni jioni wale. Wale wote ni jioni.
maji ya jioni.
Maji ya jioni, maana yake wewe sio watoto wa 2000.
Wazee wale.
Ni wazee. Wanawafundisha nini watoto wa 2000? Na kuulize wanawafundisha nini watoto wa 2000? Hamna wanachowafundisha, wanaharibu tu. Leo mimi ukiniambia binti akiniambia nataka nianze kuuza chakula, nitaambia usiuze chakula, kuna upumbavu, mtarushana maneno. Mwangalie mtu kama nani yule anaimba taarabu. Ana Esha kafungua chakula, umeona amemtusi mtu. Kafungua chakula anauza, amemtusi mtu. Kasimama kwenye karia yake, Esha Mashauzi anauza zake chakula, katulia na ndoa yake changa, katulia.
Esha Mashauzi.
Ndio maisha yanatakiwa kuwa vile, ndugu zangu.
Okay. Kuna baadhi wanasema Esha Buheti kamwanza Shilole kutokana na yeye ndo alianza kusema.
Haijalishi awe amemwanza, wale watu hawapatani muda mrefu sana.
Okay.
Nataka nichunguze, nina wasiwasi wamechukuliana na mwanaume wale. Nina wasiwasi.
Au labda sababu inaweza ikawa ni yule Mziwanda, kwa sababu inasemekana mwanzoni alipokuwa Shilole yuko na Nuhu alikuwa anaendaga sana kwa Esha akiwa
Sio biashara, sio biashara. Kila mtu ana wateja wake. Sasa hilo ndio nataka nilifuatilie nijue kama kweli ni mwanaume au si mwanaume. Kwa sababu haiwezekani, kwa sababu wewe una wateja wako wa chakula na mimi nina wateja wangu wa chakula. Wewe una kibanio chako, mimi nina kibanio changu. Changamoto iko wapi? Kuna sehemu mtu either wamechukuliana bwana au wanatumia mganga mmoja.
Natamani nifahamu kitu kimoja kwenye mtazamo wako. Ni kweli Shilole ana uwezo wa kununua tuzo?
Shilole hana hela kununua tuzo.
Okay.
Shilole hana hela kununua na hana akili hiyo kwanza.
Okay.
Unajua mimi naweza kuona Shilole ni mtu wa kujifanya kununua. Shilole hana akili ya vitu kama hivyo.
Okay.
Shilole kitu kikija kinakuja kwa surprise. Usifikiri anaweza kuwa na akili hapa ninunue tuzo, nijilize, nifurahi, nicheke. Hana akili hiyo sio Shilole. Ukiona Shilole amepata tuzo, kapata tuzo ya halali. Anajituma. Mimi nimefanya naye kazi. Nilifanya naye kazi ya kizimkazi. Akiamua kuzima data, anazima data, ni mwehu. Anajua kutafuta hela. Kuniambia kutoa hela yake itakanunue tuzo, anajua hela. Ni bahili kwenye pesa. Ni bahili. Mpaka kuna muda mimi nashangaa huyu Mapua anasema, oh, Shilole ananipa hela. Shilole hatoi hela. Sio mtoaji wa hela. Shilole kula, kunywa, ondoka. Hela yake hakupi. Ukiniambia Shilole kanunua tuzo nakataa.